Kweli mwaka mmoja umenipa vitu vingi sana, umenipa mafundisho mengi, umenifungua vifungo vingi. Yaani na vingine hata adui wiki mbili zilizopita alijiinua sana, na mchungaji aliniona Ijumaa ya mkesha wa wiki ile iliyopita aliniombea kuhusu mauti. Nilipotoka hapa nilipata changamoto zaidi, lakini sikukata tamaa, nikarudi tena nikamwambia Baba, mimi mbona sioni mlango? Mbona sioni njia? Yaani muda mwingine mpaka nikawa najitizama kwenye kioo najiangalia, naona mbona kwa kipindi Baba alinifungua, mbona nimekuwa tena tofauti. Nikawa tu nazungumza moyoni mwangu, nikaona hapana, ngoja nije tena nimwambie Baba. Kweli aliniombea, aliniombea sana, alichukua muda mwingi. Baba, ninakushukuru kwa Mungu kukupa kibali kuendelea kuniombea bila kukata tamaa. Nilipotoka hapa ile siku ilikuwa ni ya Jumanne, akaniambia njoo tena Alhamisi. Nikaja ile Alhamisi iliyofuata, Baba akaniombea tena. Namshukuru Mungu, kikweli najisikia vizuri kwa sababu sikuwa na hali nzuri, ila mtu akiniona natembea, ninaongea, nikikaa hata kazini ninakaa tu, yani kama mtu ambaye hayupo, lakini namshukuru kwa sababu niliona mwanga tena.
Mpige Yesu makofi. Ndio.
Baba, mimi nina shukrani yangu, lakini sijauiwa niweke kwenye kikapu kwa sababu kuna kitu nilikusudia lakini hakukaa vile nilivyokuwa ninataka. Lakini nataka nikukabidhi tu hivi hivi nilivyokuwa ninacho, ni kidogo, lakini Baba nahitaji ukipokee.
Sawa, wacha nisimame nipokee. Yaani usipige makofi sasa. Sawa,